51, uhifadhi wa viuatilifu. Nilitoa mfano, kuna mtu akitoka dukani anapeleka kwenye chumba cha watoto wanaolala au kwenye chumba chake mwenyewe anapolala. Wengine wanaweka jikoni. Sawa. Kwa hiyo hivi viuatilifu ni sumu, na wakati mwingine vingine vinatoa harufu kali. Unapolala navyo ndani utakuwa unavuta harufu inapitia kwenye mfumo wa hewa, utashangaa baada ya muda mapafu yanaanza kuathirika. Watu watakuuliza kwamba umeenda hospitali umepiga x-ray unakuta mapafu kama yana vidonda, kuna ukungu. Wanakuuliza wewe unavuta sigara? Unasema hapana. Ile ndogo na kubwa uvute? Unasema hapana. Sasa mbona tunaona mapafu yako kama vile kuna vidonda na kuna ukungu? Sasa wakifuatilia inawezekana kazi yako, wanakuambia mimi ni mnyunyiziaji maarufu, mimi mkulima. Hey, unawekaje viuatilifu? Wewe nikimaliza naweka tu ndani chini ya uvungu wa kitanda, maisha yanaendelea. Kumbe ndio ulikuwa unavuta ile hewa. Kwa hiyo tutaelekezana, kwa sababu iko kisheria kwamba uhifadhi wa viuatilifu unahifadhi vipi ili hata kiweze kutumika kwa muda mrefu, kwa sababu vingine ukiweka juani nguvu ya kufanya kazi inapungua. Kwa hiyo lazima tuelekezane jinsi ya kuhifadhi viuatilifu vizuri ili visilete madhara baadaye. Lakini tuna sehemu ya 51, hii ni uhifadhi tayari. 52, viuatilifu ambavyo vimezuiliwa au kupigwa marufuku nchini Tanzania. Kuna baadhi ya viuatilifu ambavyo vina sumu kali, madhara yake ni makubwa. Hivi vimepigwa marufuku visitumike nchini Tanzania. Lakini kama vitaruhusiwa kutumika, maana yake lazima kuwe na utaratibu maalum. Kwa mfano, ikitokea kuna tatizo la malaria na kuna viuatilifu vingine vimeshindwa kufanya kazi vizuri, huwa mara nyingi inatumika DDT, ambayo DDT imepigwa marufuku kwamba isiuzwe madukani kwa sababu ina madhara makubwa. Moja ya madhara, ina uwezo wa kujikusanya kwenye mwili wa binadamu kwenye sehemu za mafuta na zikaleta madhara makubwa, na ikiingia ardhini ina uwezo wa kukaa ardhini zaidi ya miaka 10 isiweze kuvunjika vunjika. Kwa hiyo ikapigwa marufuku, na wazee ambao ni wa umri mkubwa ambao wako hapa ndani, miaka ya nyuma mlikuwa mnatumia DDT na mnasema kwamba inafanya kazi vizuri kweli. Na tatizo lingine ni kwamba ina uwezo wa kuua viumbe wengi, yaani ukipiga hapo marafiki, maadui yote inafagia. Sasa ikitokea kuna tatizo la malaria na inahitajika yenyewe, itatumiwa na wataalamu waliofundishwa kunyunyizia vile viuatilifu chini ya usimamizi maalum ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, na sio mtu mwingine ambaye haelewi jinsi ya kunyunyizia. Kwa hiyo hivi ambavyo vimekatazwa ni kwamba wakati mwingine tunatoa taarifa kwenye gazeti la mamlaka la serikali kwamba viuatilifu vifuatavyo hivi vimepigwa marufuku kutumika nchini Tanzania. Wakaguzi wetu wakipita kwenye maduka wakikuta hivyo viuatilifu, tunaanza na huyo muuzaji atuambie ameitoa wapi, na mpaka tutapata mtu ambaye amesupply viuatilifu. Na unaweza wakati mwingine unakuta akijasajiliwa Tanzania. Tunajua nchi ni kubwa, wakati mwingine viuatilifu vinaingia kwa njia ya panya, lakini kwenye njia zote zile ambazo ziko kisheria na kikanuni ni kwamba kuna wakaguzi wetu wapo kwa ajili ya kufanya hii kazi ya kuhakikisha kwamba hii kiuatilifu kimepigwa marufuku, hakitakiwi kuingia Tanzania. Waagizaji tumeshawapa taarifa kwamba viuatilifu hivi havitakiwi kuingia Tanzania, hatuvisajili kwa sababu ya kulinda afya ya watu wetu na mazingira. Kwa hiyo iko kisheria. Sehemu ya 53, viuatilifu vilivyopitwa na wakati na viwekeo tupu. Kuna mtu amenunua viuatilifu hapa miaka 3 au 5, bado anavyo pale ndani na havifanyi kazi. Vile tunasema ni viuatilifu chakavu na viwekeo tupu, vifungashio au makopo au ile mifuko ya kuwekea viuatilifu. Lazima kuwe na utaratibu wa kuteketeza. Kwa hiyo sheria imeelekeza kitu gani cha kufanya, na kwenye kanuni tunatakiwa tuweke mambo vizuri, tuone kwamba kutakuwa na kitu gani. Sheria imesema lazima tuhakikishe kuwe na mpango maalum wa kuteketeza viuatilifu chakavu na viwekeo tupu, na katika huo mpango lazima kuwe na vituo vya kukusanya aidha viwekeo tupu au viuatilifu chakavu. Lakini kazi hii ni kubwa na haiwezi kufanywa na serikali peke yake. Lazima tushirikiane na wadau ambao sio wa serikali pamoja na wakulima, kwa sababu wakulima ndio wanaotumia viwekeo tupu, wanajua jinsi gani wanavyovitupa. Kwa hiyo tukiweka mpango maalum itasaidia kupunguza hili tatizo la viwekeo tupu na viuatilifu chakavu. Sehemu ya 54, utaratibu wa kudhibiti viuatilifu. Huu ni wa kwetu kama mamlaka, lakini utaratibu wa kudhibiti viuatilifu ni kwamba unahusisha wadau mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu wanaotengeneza viuatilifu na wanaochanganya viuatilifu. Alafu baadaye kuna watu wanaoagiza viuatilifu. Wakiagiza watakiwa wafanye usajili ambao ni sisi mamlaka. Kwa hiyo kutakuwa na watengenezaji, waagizaji, Wanaofanya usajili mamlaka, lakini kuna watu wanaouza viuatilifu ambao ni wauza viuatilifu, kuna watumiaji ambao ni ninyi wakulima. Lakini watumiaji wakishamaliza, kuna mabaki ya viuatilifu, kuna mabaki ya viwekeo tupu. Tunatakiwa tuhakikishe usalama wa kiafya wa binadamu pamoja na mazingira. Kwa hiyo udhibiti wa viuatilifu sio wa mtu mmoja, ni wadau wote ambao wanahusika katika ile eneo wanatakiwa wahusishwe. Kwa hiyo wakulima wana kazi zao kuhusiana na udhibiti wa viuatilifu, wauzaji, waagizaji na wanaotengeneza. Kwa hiyo ndugu zangu, ishu ya matumizi salama ya viuatilifu sio ishu ya serikali tu, ni kwamba inawahusisha wadau wengi ambao kwa pamoja tunaweza tukaweka mambo vizuri. Lakini sehemu ya 55, viuatilifu vilivyo chini ya kiwango, bandia na vilivyochanganywa. Sheria inasema mtu anayefanya biashara ya viuatilifu au anaagiza hatakiwi kuagiza viuatilifu ambavyo ni bandia, viuatilifu ambavyo vimechanganywa na viuatilifu ambavyo viko chini ya kiwango. Kiuatilifu ambavyo kiko chini ya kiwango, maana yake hakitaweza kufanya kazi iliyokusudiwa. Pale kwenye kibandiko au kwenye lebo imeandikwa ni 5% lambda cyhalothrin, kile kinachoua, lakini ndani ya kile kiuatilifu kuna 3%. Na tunagundua kwamba waagizaji wakileta kibandiko kinasema 5%, ndani kunakuwa na 3%, kwa sababu katika utaratibu wa kusajili lazima tupeleke kile kiuatilifu. Tunachukua sampuli tunaipeleka maabara, tunathibitisha kile ambacho kiko kwenye ile karatasi ya maelezo. Kwa hiyo tukikuta kiuatilifu kile kiko chini ya kiwango kilichoandikwa kwenye zile document, tunachokifanya tunamuita anayetaka kusajili kwamba tumwambia kwamba kiuatilifu kiko chini ya kiwango, kwa hiyo hauruhusiwi kusajili kiuatilifu, tunahitaji kiuatilifu kutokana na maelezo yaliyopo kwenye kibandiko. Na unapozungumzia bandia, yani mtu anaamua kuchukua majivu anachanganya na mafuta ya kula, anachanganya na maji, alafu anasema hiki ni kidhibiti ukungu, alafu anakipeleka sokoni. Mkulima akienda kunyunyiza, unakuta ni kwamba akifanyi kazi iliyokusudia. Hicho ni bandia. Jamani, tumeelewana eh? Na vilivyochanganywa, yani mtu anachukua lita moja ya kiuatilifu, anatoa nusu, anagawa mara mbili. Kwa hiyo atakuwa na chupa mbili, huku nusu anaongeza maji na huku nusu anaongeza maji. Kwa hiyo maana yake ameshachanganya kabisa. Na wewe ukija ukichanganya tena, maana yake unapunguza ile nguvu ya kiuatilifu kufanya kazi. Ndio ukienda kunyunyizia unakuta kiuatilifu hakifanyi kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo sheria inakataza hivi vitu, na ukikutwa umefanya hivyo, maana yake ni kwamba hii sheria ya afya ya mimea namba 4 ya mwaka 2020 ndiyo atakayoitumia hakimu kukuhukumu. Na tuna faini na vifungo, kwa sababu kuna makosa na faini na vifungo. Kosa ambalo la chini kabisa mtu anaweza kalipa milioni 2 mpaka milioni 100. Kwa hiyo unaweza ukapigwa milioni 2 au ukafungwa miaka 2 jela au vyote kwa pamoja. Na ukifanya makosa kwa kurudia rudia, maana yake ni kwamba unafutiwa kibali cha kuuza kiuatilifu nchini Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitaka tu muelewe, nyinyi ni wadau muhimu sana, muone kwamba mambo ya matumizi ya viuatilifu yanasimamiwa na sheria, na ni sheria ya afya ya mimea namba 4 ya mwaka 2020. Lakini sheria haiwezi kutekelezwa kama hakutakuwa na kanuni. Sasa kwa sababu sheria ni mpya, utashangaa sheria ni ya mwaka 2020, lakini kanuni tunazotumia za mwaka 1999. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko kwenye mchakato wa kutengeneza kanuni. Na sheria kuna sehemu imetuambia kwamba wakati mnaandaa kanuni mpya mnaruhusiwa kutumia kanuni zilizopita za mwaka 1999 ili kutekeleza sehemu za sheria. Kwa hiyo ndio maana tunatumia hii kanuni. Sasa kanuni ya 22 inazungumzia lazima viuatilifu kabla vijaingia sokoni vifanyiwe utafiti. Ni kazi ambayo inafanywa na inasimamiwa na mamlaka, na kuna kitengo ambacho kinafanya hizo kazi kwa kushirikiana na taasisi zingine. Lakini kanuni ya 27, kundi maalum la viuatilifu kunyunyiziwa au kushughulikiwa na wataalamu waliofundishwa. Ndio lile kundi ambalo nimesema kwamba inawezekana ni DDT, kwa lazima kuwe na wataalamu ambao watakwenda kunyunyizia DDT kwa sababu DDT ina madhara makubwa. Alafu tuna kanuni ya 19, utaratibu wa kusajili wa viuatilifu, lakini kanuni ya 31, taaluma maalum ya viuatilifu. Nataka niwaambie ndugu zangu, taaluma hii ambayo utaipata siku mbili hapa, kuna watu wamesoma hapa vyuo mbalimbali vya kilimo na wengine wamesoma vyuo vikuu vyetu.
Kikiwemo chuo cha Sokoine. Yaani wewe ukisoma hizi siku 2 utamshinda mtu ambaye amesoma miaka 3 SUA.